Nafasi inayofuata ndugu zangu ni nafasi ya mwenyeji katika mkoa wetu, lakini vile vile katika nchi yetu, Sheikh Salim Abdurrahim Barahiani ambaye ndiye mudiri wa markazi kuu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sifa njema na rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachukua fursa hii kwanza kabisa kuwakaribisheni katika kongamano lenu hili ambalo mliahidiwa muda mrefu sana uliopita kwamba litafanyika mjini Tanga katika uwanja wa shule ya Usagara. Shule ya Usagara ni hii hapa, na mimi nilibahatika kuisoma, alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika tumepokea ugeni mzito kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa maana ya nchi jirani za Afrika Mashariki. Kwa upande wa ndugu zetu waliokuja kutoka nje ya nchi ni mashehe pamoja na waumini kutoka nchi ya jirani ya Kenya, na vile vile nchi nyingine jirani ni nchi ya Uganda. Halafu vile vile tumepokea mashehe na waumini kutoka nchi ya Rwanda na Burundi. Mbali na mashehe na waumini kutoka nchi mbalimbali, lakini hapa hapa nchini Tanzania tumepata ugeni kutoka kwa wenzetu kutoka ndani ya mkoa wa Tanga na maeneo mbalimbali bila kuyataja ya ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania. Nawakaribisheni sana na nikiwapa pole juu ya msafara ambao kwa wengine ulikuwa ni mrefu sana, hasa kwa ndugu zetu wa Uganda, na wataja hasa kwa sababu kwa hakika wamepata tabu katika msafara wao. Na msafara wao kwa mujibu wa taarifa nilizopata walikuwa wapitie Kenya, Nairobi, lakini imebidi kufika njiani huko kutokana na hali ya amani ilivyochafuka kule Kenya, ilibidi warudi tena nchini kwao Kenya ili wapite mpaka wa ziwani kule. Kwa hiyo walipita kwa njia ya Mtukula, Kagera, halafu ndio wamekuja kufika Tanga, na wengi wao wamewasili leo usiku kuamkia leo hii siku ya Ijumaa. Kwa hiyo walikuwepo njiani karibu siku tatu pamoja na baadhi ya akhwati ambao wameongozana nao. Kwa hiyo nawapeni pole kwa dharuba hizi ambazo zimewafika njiani, na tumepata ibra kwa hakika umuhimu wa amani katika nchi zetu na jamii zetu. Tunashukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kuijalia nchi hii kuwa imekuwa na utulivu na amani kwa muda mrefu sana, bali imekuwa ni kiegezo kwa hakika kwa wageni mpaka na wawekezaji kwa ujumla, mbali ya hao wanaokuja kwa utalii, kwamba wameona nchi hii ya Tanzania ndiyo nchi pekee katika Afrika kwa ujumla ambayo imepata sifa ya amani. Ndio maana katika jumla ya mihadhara mikubwa itakayotolewa katika kongamano hili itakuwa ni umuhimu wa amani katika jamii kwa mujibu wa kitabu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kongamano hili lengo lake kubwa ni dawa, kuwalingania Waislamu kwa ujumla ili wapate kushikamana na mafunzo ya dini ambayo chimbuko lake kubwa ni Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukweli ni kwamba maandalizi yamefanywa ya kutosha. Kama kutakuwa na taksiri zozote, basi tutaomba radhi kwa wale ambao wenyeji wageni wetu watakaokuja. Kutokea jambo lolote, tutaomba sana radhi, kwa sababu juhudi imefanyika kwa muda mrefu. Na katika juhudi kubwa ambayo imefanyika ni kufikiria kuliwasilisha hili tamko lolote litakalotokea hapa, mihadhara na mazungumzo yawe yanapelekwa kwa ndugu zetu popote pale kwa njia ya mitandao. Na hivi ninavyosema, vyombo vyetu vya habari ambavyo vingi vinamilikiwa na taasisi za kisuna hapa Afrika Mashariki, zikiwepo zetu za hapa Tanzania ikiongozwa na mwenyekiti TV Iman na Radio Iman, ambayo nitampisha mwenyekiti wake baadaye kidogo kuja kuzungumza nami, kwa sababu amechukua udhuru kwamba ana dharura ambayo itamfanya asiendelee kukaa na sisi kwa muda wote, lakini Mungu amemjalia kuwa na sisi leo. Kwa hiyo tutampa nafasi ya kutoa salamu. Ndugu katika imani, ni kwamba tukio hili lote hivi sasa liko mubashara, watu wanalisikiliza kwa njia ya hai kwa kupitia runinga ambazo zipo hapa. Tuna TV Iman pamoja na Mahasin TV pamoja na African TV pamoja na ndugu zetu kutoka Kenya, nafikiri wameniambia jina lake limekafilika, Al Hajar TV, nao ambao ni mashuhuri, walikuwepo kwenye viwanja vya Tangamano wakati wa munadhara baina ya Sheikh Bacho na baadhi ya masufi kutoka Dar es Salaam. Na pia kuna Al Mubajjal TV tunaiona hapa, alafu kuna nyingine sijaiona hapa, sijui inaitwaje, ili mradi ziko online, ziko hapa. Na Sadiki TV hatumsahau huyu, kwa hakika amefanya juhudi kubwa sana ya kutangaza matangazo mengi sana kwa kupitia mitandao na TV yake. Tunawaombea Mola Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la kheri kwa juhudi hii mpaka dakika hii walioifanya, na tutawaomba waendelee na kunukuu haya yote ambayo yanapatikana hapa. Nukta moja muhimu sana napenda kuitanabahisha kwamba moja ya malengo makubwa ya kongamano hili ni kujenga udugu wa kiimani, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innamal mu'minuna ikhwa. Ndio maana safari hii kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanga, vijana wa Ansar wakishirikiana na kamati ya maandalizi ya makongamano East Africa imeamua kulikita hili kongamano katika mji wa Tanga ili kuweza kuwashirikisha ndugu zetu wote ambao wamekubaliana kufuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, wajikusanye pamoja na wapate yale mambo ya faida ambayo yameandaliwa na mashehe wao kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hakika kongamano litakuwa na faida nyingi sana, kwani kwa ujumla ni kwamba kwa muda wa siku tatu hizi tunataraji utazungumzwa Uislamu kwa siku tatu, jambo ambalo ni gumu, lakini mtalikuta jepesi kwa sababu tumepata wahadhiri wabobezi ambao wamekita katika elimu ya kisheria na dini kwa ujumla, watakuwa wameelimika kwa muda mrefu kuweza kukusanya mada moja ambayo inabeba faida kubwa sana. Kwa hiyo katika mambo yatakayozungumzwa pia ni masala ya umoja katika Uislamu. Umoja wa kweli ni upi? Kama vile ilivyokuja ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Jingine la mwisho, kabla sijamkaribisha mwenyekiti wa kamati ya makongamano, ni kwamba nachotaka kuwaambia ndugu ni kwamba hili tunalolifanya ni jambo ambalo la kisheria.
Si jambo ambalo la kuzusha, jambo la kujikusanya kwa jambo la taa ya Mwenyezi Mungu ni jambo limethibiti, kama vile ilivyothibiti katika Suratu Nur, kama sijasahau, aya 36, kwamba Mwenyezi Mungu anawasifia kwamba wale walioamini kweli ni wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu na Mtume, na pindi wakiwa katika amrun jamii, wakiwa katika jambo linawakusanya pamoja, basi lam yadhhabu, hawaondoki hata yastadhinuhu, mpaka wamtakie idhini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hii inatufundisha taa na nidhamu. Sunna hasa, mtu ukija hapa ukihudhuria kongamano au jambo la kheri kama hili la kukusanya la taa ya Mwenyezi Mungu, basi kuwe na nidhamu. Kama umekuja chini ya uongozi, basi usijiondokee tu hivi hivi, toa idhini, hasa kwa wale ndugu zetu ambao ni wageni, ambao hawaujui mji ulivyo, basi angalau ajulikane mtu amekwenda wapi, na hiyo ni kwa dharura, yani kwa sababu lengo hapa ni kufikisha huu ujumbe wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aghlabu watu hawakuja kutembea kufanya utalii, lakini hawajakatazwa kwa zile nyakati ambazo zitakuwa za mapumziko. Hapa alhamdulillah, katika juhudi zilizofanywa na waandalizi, kutakuwa na maeneo ya kibiashara. Kuna watu hapa wamejipanga, ni wafanyabiashara wa vyakula, kuna wafanyabiashara wa mavazi, kuna wafanyabiashara wa vitu mbalimbali, mpaka na maduka ya vitabu ya dini hapa. Kuna taasisi mbili zimekuja hapa, zimeleta vitabu vingi sana, kwa kuzingatia kwamba wanaohudhuria hapa ni watu tulabu la ilmu, huenda watafaidika, hasa kama wametoka maeneo ambayo hayana vitabu vya kidini, basi itakuwa ni fursa. Bali pia kuna mfanyabiashara nimemwona hapa ameleta vifaa vya kisasa, makompyuta, malaptop, manini. Kwa hiyo hizi ni fursa kwa sema za mikusanyo kama hii italeta kheri. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tunachokifanya tuna hakika nacho, na tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki tuweze kuishi kwa amani na salama, tuweze kumaliza hili jambo katika kheri. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.